Kama hukupata nafasi ya kufuatilia historia ya Oprah Winfrey katika makala iliyopita, basi ni muda wako mzuri wa kusikiliza makala ya nyuma ili kuweza kumwelewa vizuri mwanamama huyu. Makala iliyopita inaeleza historia ya kusisimua na inamuelezea kwa undani toka maisha yake ya utotoni hadi mwanzo wa safari ya kuanza mafanikio yake. Hivyo ni vyema ukaanza kwa kusikiliza makala iliyopita ili uweze kwenda sawa kupitia makala hii yenye mwendelezo wa safari ya mafanikio yake. Makala hiyo unaweza ukaipata kwenye description ya video hii, kuna link hapo, click ili uweze kwenda kusikiliza. Lakini kama unataka kuanzia hapa sio mbaya, bado kuna mengi utajifunza. Kama ulipata nafasi ya kusikiliza makala iliyopita, basi kwa mara nyingine tena ungana nasi hapa katika sehemu hii ya pili ili kumfahamu vizuri Oprah Winfrey. Katika makala hii kuna mengi ya kujua kama mahusiano yake, siri ya utajiri wake, watoto na pengine kujua nini anachofanya kwa sasa. Hivyo basi twende moja kwa moja katika makala hii. Hakika utakuwa mfuatiliaji mzuri wa historia ya Oprah. Tunaweza kusema kuwa Oprah Winfrey ambaye kwa sasa ana miaka 67 ni mmoja wa wanawake weusi waliofanikiwa zaidi huko Marekani na duniani kwa ujumla. Hakuwa hivyo hapo nyuma hata hivyo. Ametoka katika familia maskini isiyokuwa na mifano mingi ambayo ni mizuri maishani mwake zaidi ya mengi ya kusikitisha. Hata hivyo aliweza kufikia ndoto zake alizozitaka. Alijua jinsi ya kushughulikia mapungufu, shida na changamoto zake. Cha zaidi alijua namna ya kuishi na kupatana na watu na kuunda mafanikio kupitia watu wanaomzunguka. Oprah Winfrey amejitengenezea njia zake mwenyewe na kuacha alama zake tofauti kwenye ulimwengu huu. Akiwa ni mwanamke wa kwanza mweusi kwenye orodha ya mabilionea, akikadiriwa kufikisha utajiri wa dola bilioni 2.6 ambazo ni sawa na shilingi trilioni 5.98. Ilikuwa dhahiri kwamba Oprah Winfrey hakuwa tu mtangazaji mzuri wa vipindi vyake mwenyewe vya mazungumzo na mijadala, bali mwanamke huyu amekuwa mwenye talanta za hali ya juu katika fani za uigizaji, utayarishaji na ujasiriamali, mambo ambayo yamemfanya ajiwekea akiba ya kutosha utajiri. Huyu ni Oprah. Nini kimempa mafanikio? Utajiuliza, je, ni juhudi ya kazi, marafiki wanaomzunguka, au ni mashabiki wake wengi wanaofuatilia kazi zake na pengine wamegeuka kuwa wateja wake? Yote haya yanaweza akawa majibu sahihi. Lakini pengine kunaweza kukawa na picha kubwa iliyochorwa kwenye mafanikio yake. Picha hii ni ipi? Uwekezaji mkubwa ulioanza mapema kabisa. Mnamo miaka 1970, akiwa bado shule, talanta ya mtindo na ubunifu wa Oprah na namna ya uwasilishaji wake katika shows na vipindi mbalimbali uliwavutia watu wengi, hivyo kupata nafasi katika kituo cha radio huko Nashville, Tennessee, ambako alikuwa akiishi na babake. Baada ya muda aliacha na kuajiriwa na WJZ-TV huko Baltimore, ambako alifanya kazi kwa miaka 7. Hatimaye alihamia Chicago mnamo mwaka 1983 kuandaa kipindi chake cha asubuhi kiitwacho AM Chicago, ambacho kwa mara ya kwanza hakikufanya vizuri na kilikuwa na kiwango kidogo sana cha mapokezi kwa watazamaji. Huu ulikuwa ni muda wa kufikiria nje ya box kwa Oprah, na kwa wakati huo Donahue Show kilikuwa ni kipindi pendwa na maarufu sana. Cha kushangaza, baada ya muda mfupi sana, ubunifu na pengine juhudi za kuja kivingine zilimfanya Oprah kumpita Philip John Donahue, ambaye alikuwa pia mtangazaji mkubwa na maarufu wa vyombo vya habari kwa Marekani, mwandishi, mtayarishaji wa filamu na vipindi vya mazungumzo. Ndiye mwanzilishi wa The Phil Donahue Show, kipindi cha televisheni ambacho baadaye kilijulikana kama Donahue. Kilikuwa ni mfano na muundo wa kwanza kabisa wa vipindi vya mazungumzo kilichojumuisha ushiriki wa watazamaji. Oprah Winfrey kupitia kipindi chake cha AM Chicago alijiweka katika nafasi za juu, na baada ya miaka michache kipindi hicho kilipewa jina la Oprah Winfrey Show na kuendelea kupeperushwa kwa miaka 25. Mtindo wa kipekee wa Oprah ulisababisha aina mpya kabisa ya mawasiliano kwenye runinga. Maswali yake kwa wageni anaowahoji, huruma yake, mifano, ubunifu na upekee wa kumiliki jukwaa viliunda mazingira ambapo wageni wengi wa mahojiano yake walijisikia ahueni na kufunguka au kushiriki hadithi zao binafsi bila wasiwasi au uoga wowote. Huyu pia bado ni Oprah Winfrey. Ukiachana na talanta ya utangazaji na usimamizi wa vipindi kwenye runinga, Kwa kiasi kikubwa mtaji wake umetokana na ubia na Weight Watchers WW. Weight Watchers ni kampuni ya kimataifa na mpango mkubwa zaidi wa kibiashara unaoaminika zaidi nchini Marekani na kote ulimwenguni. Na hata ukiingia kwenye Play Store ya simu yako, WW wana app nyingi tu za kuwasaidia watu mbalimbali kujua jinsi ya kujenga afya bora katika nyanja zote, kupunguza uzito, mazoezi, chakula na kadhalika. Winfrey alinunua 10% ya hisa za kampuni hii mnamo Oktoba 2015 kwa jumla ya dola milioni 43 ambazo ni takriban shilingi bilioni 99.1. Inaonekana kabisa alinunua kwa wakati unaofaa. Hadi kufikia mwishoni mwa Januari ya mwaka 2016, hisa alizonunua zilikuwa na thamani ya zaidi ya mara 8 ya kile alichokilipa. Aliingiza faida ya jumla ya dola milioni 365 ambazo ni takriban shilingi bilioni 841.3. Mamilioni ya watu walijiunga na Oprah na WW kwa matumizi ya mtandaoni yaliyoundwa ili kusaidia watu kujenga afya zao kwa kupata elimu, maelekezo na mbinu sahihi za kujenga afya ya mtu. Vipande vya ardhi na maeneo ya kukodisha, real estate. Inaonekana kwa mabilionea wengi umiliki wa maeneo ya ardhi ni kitu cha faida sana. Ukifuatilia makala nyingine zilizopita kama ile iliyomwelezea kwa undani mwanamuziki Rihanna, ambaye pia ni mwanamuziki wa kike bilionea kwa sasa, utaona naye amejiwekeza kwa kutosha katika umiliki wa ardhi na uwekezaji kwa ujumla. Majengo ya Winfrey ya ekari 42 huko Montecito, kusini mwa Santa Barbara, yamekadiriwa kuwa na thamani ya dola milioni 95 ambazo ni takriban shilingi bilioni 218.9 za Tanzania. Mali nyingine anazomiliki huko Santa Barbara, Maui, Colorado na Nashville zina thamani ya dola milioni 117 zikiwa zimeunganishwa angalau. Jumla ya makadirio ya mali ya umiliki wa ardhi, majengo na maeneo ni dola milioni 210 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 484. Umiliki binafsi wa kampuni ya mtandao wake mwenyewe Oprah Winfrey Network OWN na Oprah's Book Club na majarida yajulikanayo kama O Magazine. Oprah Winfrey Network ijulikanayo kama OWN ni cable ya channel huko Marekani inayomilikiwa kwa ubia wa pamoja na Discovery Inc. na Harpo Studios iliyozinduliwa Januari 9 mwaka 2011 kuchukua nafasi ya Discovery Health Channel. Chaneli hii hurusha tamthilia mbalimbali, vipindi vya mahojiano, filamu na kadhalika. Mwaka 2011, Oprah alizindua kebo ya OWN kwa ushirikiano na Discovery Communications. Mnamo Disemba 2017, Discovery ilinunua asilimia 24.5 ya OWN kutoka kwa Oprah na kumwacha na asilimia 25.5. Forbes inakadiria kuwa sehemu ya Oprah ya OWN ina thamani ya dola za Kimarekani milioni 75 ambazo ni takriban shilingi bilioni 172.8, ukiachilia mbali faida anayoipata katika majarida na vitabu. Faida kutoka kwa miaka 25 ya Oprah Winfrey Show ambayo inaingia hadi leo. Forbes inakadiria kuwa faida kutoka kwa zaidi ya miaka 25 ya Oprah Winfrey Show pamoja na faida kutoka kwa filamu kama vile The Color Purple ya mwaka 85, Beloved ya mwaka 98 na Selma ya mwaka 2014 ambazo zilitengenezwa na kampuni yake binafsi ya Harpo Productions. Kampuni hii huongeza mamilioni ya pesa katika akaunti ya Oprah. Harpo Production ina uwezekano wa kuwa na thamani nyingine ya dola milioni 150 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 345.7. Huwezi kubisha kwa takwimu hizi kwamba Oprah Winfrey ni mwanamke mweusi tajiri zaidi katika ulimwengu huu, na anazidi kuwekeza na kuwekeza bila kuchoka. Jambo moja ambalo huenda hujui kuhusu Oprah Winfrey ni kwamba amekuwa katika uhusiano kwa miongo kadhaa na mwandishi na mfanyabiashara Stedman Graham. Wenzi hao walichumbiana mwanzoni mwa miaka ya 90, lakini hapo ndipo mambo yakawa magumu kidogo. Sio kwamba Oprah na Graham hawakupendana. Ni dhahiri sana kwamba wanapendana hadi leo, ingawa kamwe hawakuwahi kuoana na kuanzisha familia, kwa sababu ndoa ilionekana kama sio kitu bora zaidi kwa uhusiano wao wa kipekee. Oprah Winfrey alinukuliwa akisema kuwa hakutaka mahusiano na majukumu ya ndoa yaharibu ndoto zake. Ingekuwa vigumu kwake kupambana na kazi zake na kwa wakati huo huo kuhakikisha anadumisha upendo na kufanya ndoa iende vizuri na Graham. Maisha yake, maonesho na vipindi yalikuwa kipaumbele chake.
Na wote ikiwemo mpenzi wake Graham alijua hili. Ndio maana haikumuia vigumu kuheshimu maamuzi ya Oprah. Oprah aliongeza kuwa kama wangeoana basi kulikuwa na uwezekano mkubwa wasingeweza kudumu kwa muda mrefu. Kabla ya kukutana na kuanzisha uhusiano na Oprah, Graham alikuwa tayari ana mtoto na mkewe wa ndoa waliachana. Cha kusikitisha zaidi, tukirudi nyuma katika historia ya Oprah utotoni, alijifungua mtoto wa kiume alipokuwa na umri wa miaka 14 tu. Haya yalikuwa matokeo ya unyanyasaji wa kijinsia ambao alivumilia kutoka akiwa na umri wa miaka 9. Mtoto huyu alikufa wiki 2 tu baada ya kuzaliwa, na kamwe hakutaka mtoto, na hadi leo hana mtoto. Na kwa sasa mwanamama huyu anazidi kujishughulisha na kuendesha miradi yake na kampuni zake alizokwisha kuzianzisha, na pengine tutamuona akirudi katika uigizaji. Winfrey yuko katika harakati za kutengeneza sinema mbili. Moja ni nakala ya filamu yake ya zamani The Color Purple na inayotazamiwa kutolewa mwaka 2023. Ya pili inaitwa The Waterman na hakuna tarehe ya kutolewa iliyowekwa. Huyu ni Oprah Winfrey. Ingawa huenda tunatofautiana katika changamoto, sote tunaweza kuhusiana na hofu ya kujiona kwamba hatupo bora vya kutosha. Iwe ni kuanzisha biashara mpya, kutafuta jinsi ya kukuza tovuti au chaneli yako, kuingia katika biashara na washirika. Iwe ni kuanzisha biashara mpya, kutafuta jinsi ya kukuza tovuti au chaneli yako, kuingia katika biashara na washirika, au kusimama mbele ya umati wa watu na kuongea kitu. Tunaweza kuwa na hofu kwamba hatutakubaliwa, tutadhalilishwa na tutakuwa hadithi mbaya za kushindwa. Tunaweza kujiambia kuwa ni mawazo mabaya tulionao vichwani mwetu, kwamba hayatafanya kazi kamwe, na kwamba ipo siku tutahitaji kujiokoa kutokana na maumivu na aibu ambayo mawazo yetu yaliwakilisha. Ukweli ni kwamba tunaweza na tunapaswa kupinga woga na mashaka yetu binafsi. Huyu ni wewe na mimi. Na uhakika umejifunza mengi kupitia hili. Una mtazamo gani? Tupia komenti yako na usisahau kusubscribe kama hujafanya hivyo ili kuendelea kupata makala nyingi zaidi zinazoelimisha kama hii.